Naitwa Pascal na ninakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu sana katika chaneli yetu hii inayoitwa The Church of Christ. Karibu sana mahali ambapo hukusanyika kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu nasema nini katika nyakati hizi za mwisho, sababu tunajua kwamba Yesu Kristo atarudi kama alivyoahidi. Karibu sana, na kama hauja subscribe unaweza subscribe, na pia unaweza kushare ujumbe huu kwa wengi ili uweze kusaidia injili kuenda mbele na wengine kufikiwa, hata pia waweze kubarikiwa kama utakavyobarikiwa, pia na waweze kupata ukombozi wa Mungu. Kwa hivyo ninakukaribisha sana msikilizaji pamoja na mtazamaji, karibu sana kwa jina la Yesu. Na leo nataka tuzungumzie jambo kuhusiana na kujiweka tayari, kujiweka tayari kwa ajili ya kurudi kwake mwana wa Adamu, na pia kujiweka tayari hata ujapoitwa leo kwenda mavumbini, pia tunafaa kujiweka tayari. Basi nitalisoma neno la Mungu moja kwa moja, sitakupoteza muda. Nitasoma kitabu cha Mathayo 20 sura 25 mstari uko pale wa 9. Nasema, lakini wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali nendeni dukani mkajinunulie. Nao walipokwenda kununua, bwana harusi akafika. Wale waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mstari wa 11. Mwisho wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Naye akajibu akisema, amin nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Hayo ni maneno ya Kristo alipokuwa akizungumza wakati huo na hata sasa juu ya kujiweka tayari. Nasema hawa wanawali 10 walikuwa wenye busara 5 na pia walikuwa wapumbavu 5. Lakini kama unavyojua na kama bado hujasoma pia unaweza kuanzia mstari wa kwanza ukishuka, jinsi neno linavyosema ya kwamba hawa wenye busara walibeba mafuta na walibeba taa zao zikiwa na mafuta pamoja na vyombo vya kubebea mafuta, lakini wale wapumbavu hawakuwa na mafuta ya akiba. Na maandiko yanasema bwana harusi alichelewa kufika, lakini hata kama alichelewa alifika. Na wote maandiko yanasema walifika mahali wakalala, lakini ilifika masaa watu walisikia kelele za shangwe kwamba bwana harusi ndio huyo, amkeni mwende mkampokee. Nataka uelewe kwamba kulikuwa na sheria ya kumpokea bwana harusi, na sheria ilikuwa hii ya kwamba lazima taa yako iwe inawaka ndipo utaruhusiwa kumlaki bwana harusi. Kwa bahati mbaya, hawa wanawali wapumbavu taa zao hazikuwa zinawaka. Kwa hivyo wakafanya haraka kuomba msaada kwa wenzao, lakini wenzao waliwajibu ya kwamba hayatatutosha pamoja na ninyi, afadhali mwende kwa wauzao. Na walipokwenda kwa wauzao kwenda kutafuta, maandiko yanasema bwana harusi alifika, na wale waliokuwa tayari waliingia pamoja na bwana harusi katika harusi ile, na mlango ukafungwa. Na pia wapumbavu walifika baadaye, lakini walipokuja na kubisha mlango kwamba tufunguliwe, yule bwana harusi aliwaambia, siwajui mimi, kwa hivyo ninyi endeni zenu. Kwa hivyo wakakosa nafasi ya kuingia pale. Lakini hili lilikuwa ni fumbo kwa ajili ya wanadamu siku ya leo waweze kutambua ya kwamba kuna wakati mwanadamu kama hatajiweka tayari kwa Mungu, kuna wakati utafika ambapo pia atataka Atataka kujiweka tayari, lakini wakati wa kujiweka tayari ndio utakuwa hakuna. Kwa hivyo kuna wakati wa kujiweka tayari na Mungu, kwa wewe kujipeleka mbele za Mungu, kutaka kusikia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Na utakaposikia kile anachokuambia Mungu, uwe tayari kukishika. Maana utayari wetu sisi leo ni kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Utayari wetu sisi siku ya leo ni kwa kushika maagizo ya Mungu ili tuwe watakatifu. Huo ndio utayari pekee ambao utakusaidia wewe siku ile kuruhusiwa kuingia mji mtakatifu. Nataka uelewe kitu kimoja, ya kwamba mji tunaoenda kuingia ni mji mtakatifu, sio mji wa dhambi. Na kule mbele hakutakuwa na bargaining ya kwamba mimi nimekuwa mtakatifu, nimefikisha 99%. Mungu atahitaji watakatifu 100%. Kwa hivyo mtu wa Mungu, unaweza kuwa mtakatifu wewe, unaweza kuwa mtakatifu kwa kulishika neno sana vile linavyosema, si vile watu wanavyofanya wengi, lakini kulishika neno vile linavyosema na kuwa mtu wa kuomba na kumwomba Mungu kwamba akusaidie na akuondolee vikwazo mbele, basi unaweza ukawa mtakatifu kwa njia hiyo. Lakini usipofanya bidii katika kulisikiliza neno la Mungu na kuyajua mapenzi ya Mungu, basi unaweza ondokea kwenda kanisani na utakatifu pia ukaukosa. Kwa hivyo uwe na bidii katika kulisikiliza neno la Mungu la kweli na kuwa mtu wa bidii katika kuomba, basi utajaliwa kuwa mtakatifu. Maana kinachomfanya mtu kuwa mtakatifu ni neno la Mungu. Ndilo ambalo litakufanya kuwa mtakatifu, ndilo ambalo litakufanya uijue dhambi na uiepuke dhambi. Maana wakati huo wanadamu watataka kusikiliza, lakini hawataweza. Sawia kama walivyoambiwa wale wanawali wapumbavu ya kwamba nendeni kwa wauzao, lakini ule haukuwa wakati sahihi wa wao kwenda kwa wauzao. Kwa hivyo muda unafika ambapo watu wataenda katika nyumba za ibada kutafuta Mungu, lakini huo muda utakuwa pia sio muda sahihi. Kuna wakati unafika mwanadamu atataka kuomba, lakini utakuwa sio muda sahihi. Kuna wakati unakuja ambapo mwanadamu atataka kumtumikia Mungu, lakini utakuwa sio muda sahihi. Lakini kuna muda sasa ambapo unaweza jiandaa na ukawa mtakatifu. Kuna muda unaweza jiandaa taa yako ikawa ina mafuta. Unaweza jiandaa sasa ukawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaweza jiandaa ukawa mtakatifu sasa, wala si baadaye. Na kusomea neno katika kitabu cha Luka, labda inaweza kuwa ya mwisho, kitabu cha Luka sura ya 12. Nitasoma haraka haraka mstari ule wa 35. 35 pale Luka 12:35 tasoma. Nasema hivi: viuno vyenu viwe na ukanda na taa zenu ziwe zinawaka, muwe kama watu wanaomngoja bwana wao hata arudipo harusini, ili wamfungulie mara anapokuja na kubisha mlango. Wenye heri watumishi ambao Bwana anawakuta wanakesha wakati wa kufika kwake. Amini na waambieni, atajiweka tayari kuwaandalia, atawakalisha mezani, atawajia na kuwatumikia. Hata akija zamu ya pili au zamu ya tatu na kuwakuta hivi, wenye heri watumishi hao. Kwa hivyo anazungumzia kuja kwake yeye mwana wa Adamu. Anasema watakuwa heri watumishi wale ambapo bwana wao atakapokuja atakuja kuwakuta wanakesha, atakuja kuwakuta wao ni watakatifu. Nakumbuka neno Yesu Kristo alisema, je, siku mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani? Kwa hivyo katika maisha yako ni wewe ndiwe utakayeamua. It's either Uwe mrengo wa wanawali wapumbavu ama wanawali wenye busara. Wanawali wenye busara ni watu walio na juhudi katika upande wa neno la Mungu, kusikiliza na kushika. Pia kwa kukaa nyumbani bila kwenda kanisani si suluhisho. Ama niseme kukaa nyumbani bila kutosikiliza neno la Mungu, maana unaweza kosa kwenda kanisani lakini ukawa ni mtu unayelisikiliza neno la Mungu bado. Kama njia kama hii katika sehemu ya mtandao. Ukiwa mtu mwenye bidii katika kulisikiliza neno la Mungu, ndipo utaweza kuelewa ni kipi Mungu anataka na ni kipi Mungu hataki katika maisha yako. Lakini ukiwa mlegevu katika upande huo, utaweza kukosa kujua ni yapi Mungu anataka na ni yapi Mungu hataki wewe kufanya. Hivyo uwe na bidii. Anasema ni heri mtumwa yule ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta anakesha. Kwa hivyo inatakikana akija akupate wewe ni mtakatifu, aje akupate wewe unamtumikia, aje akupate wewe unamwabudu. Hivi mtu wa Mungu, ninakuonya na ninakusihi kwa unyenyekevu ya kwamba uweze kujitahidi, kwa maana mwana wa Adamu atarudi kama ilivyozungumziwa huko nyuma, na hata leo na nakwambia ukweli kwamba mwana wa Adamu atarudi. Pili, akichelewa kurudi, jua tutakutana na kifo, twende mavumbini, na hivi vyote vitatupeleka kwake, yeye kuja ama twende mavumbini. Lakini ina vizuri kwamba akija akupate mtakatifu. Ukienda mavumbini bado upatikane katika utakatifu. Hiyo ndio itakayokusaidia mtu wa Mungu. Hivyo jiweke tayari, kwa maana mwana wa Adamu yuaja, na tena kifo nacho kipo. Kwa maana iliandikwa, alitoka mavumbini na mavumbini atarudi. Lakini ni vyema tukirudi mavumbini, turudi tukiwa salama. Mhubiri anasema mwili utarudi mavumbini ulikotoka, lakini roho kumrudia yeye aliyeiumba. Tena anasema kuna wakati kwa kila jambo linafanyika kwa wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Sasa ni wakati wa kumtafuta Mungu. Muda unafika, hautaweza kumtafuta Mungu tena. Hutaweza kumtafuta Mungu. Hutaweza kumtumikia Mungu hata kama unatamani vipi. Hutaweza, hata kama wewe ni mwimbaji, hutaweza kuimba. Wewe ni mhubiri, siku hiyo hutaweza kuhubiri tena. Ila sasa kuna wakati wa kufanya hivyo. Kuna wakati wa kuomba Mungu akusikilize. Kuna wakati wa kukaa mbele za Mungu na kusikia kile Mungu anasema, na yeye kukujulisha ni yapi anataka na ni yapi hataki katika maisha yako. Ulishike sana hilo, mtu wa Mungu, litakusaidia. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusambaza ujumbe huu kwa wengi, nawe utazidi kubarikiwa na pia utasaidia kuipeleka injili kwa wengi zaidi, na Mungu atakubariki. Barikiwe sana unapofanya maamuzi yaliyo mazuri. Amina. Amina.